A very good afternoon. My name is NDALILAH SHARON. Now, concerns over the improvement of infrastructure, especially roads in Uthiru, continue to dominate. Locals in Uthiru show their concern as some say some roads are impassable during the rainy season, hindering their daily activities. Others have complained about potholes on the roads that make transportation difficult. They're now pleading with the local government to make an effort and improve the roads.
Kwa majina ni John Kamau, mimi ni mkazi wa Uthiru. Ni hata niko na kasaiba pale. Shida tunapitia ni hizi barabara zetu zimetengenezwa vibaya. Tunaona kwanza mvua ikinyesha inakuwa worse 'cause watu wanashindwa kufika kwa duka zetu. Tunaona sasa biashara zetu zinaumia.
Kwa majina naitwa Kevin Msaka, mimi ni mkaaji wa Uthiru. Mimi kazi yangu huwa nauzanga magasi na huwa nasafirishanga na pikipiki, lakini niko na issue ya barabara. Huku barabara za huku ni mbaya, mvua ikinyesha huwezi pita, kuna matope matope na pikipiki ikue.
And a section of Kenyans have weighed in on former Deputy President Rigathi Gachagua's political aspirations to run for the presidential seat come 2027. Speaking to locals from Ndonyo, Dagoretti South constituency, some Kenyans believe that Gachagua would make a good president. However, he might be driven by revenge. Others believe that the former DP is not fit to lead the country following his recent remarks that Kenya might face post-election violence far much worse than that of 2007 if the IEBC fails to conduct free and fair elections. A local, Charlotte Adhiambo, says she backs Gachagua's move to become the next president.
Kwa majina naitwa Charlotte Adhiambo, mimi ni mkaaji wa Ndonyo. Kwa maoni yangu naona Gachagua cannot be the president. Okay, he has his own party. Gachagua is fully, he's saying the truth to some extent, to some point, mi naona hivyo, but akona bado ile uchungu, that bitterness of him being impeached and other stuff. So ndo maana anaongea. He's talking right now ile ni kama payback.
However, another local, Frank Kang'ethe, says Gachagua's sentiments are insightful.
Mi naitwa Frank, mi ni mkazi wa Ndonyo. So mi kitu naweza sema about kitu our former vice president alisema. Huyu msee, kwanza kitu ya kwanza yenye amefanya, ameweka country kwa tension. Anafanya watu anauzia watu uoga. Mtu kama anapiga siasa, aache kuuzia watu uoga. Ni auze tu sera zake, aone venye watu watamkubali ama watamkataa. Aache kuweka watu uoga. Juu sasa saa hizi akianza kusema vitu kama hizo, tunaona nchi itakuwa na misunderstanding. So mi nilikuwa naona tu huyu mtu apige tu siasa yake vizuri, aache kuweka watu uoga ndo.
Meanwhile, a section of Dagoretti residents have come out strongly in support of former Deputy President Rigathi Gachagua for making controversial remarks about the 2007-2008 post-election violence. The residents say he should not be arrested because of his sentiment, since he has helped open Kenyans' eyes and ensure their voices are heard. Our reporter Daniela Swala has more details on the story.
Marlin Bajira and Samuel Njoroge, residents of Kabiria, say that Gachagua shouldn't be arrested because he has helped open Kenyans' eyes about things happening in the government.
Serikali naonelea asishikwe kwa sababu anasaidia kufungua macho ya watu wengi.
Kwa majina naitwa Samuel Njoroge, mkaaji wa hapa Kabiria. Maoni yangu kuhusu Rigathi Gachagua ni kwamba anatusaidia sisi wananchi kuchochea mijadala yetu na haki ambazo ni kama zimetekelezwa na serikali kuu.
On the other hand, Clyde Jones and Amos Omondi show confidence in Gachagua's leadership, saying he's the only leader who stands up for the people.
Gachagua anafanya kazi yake. He was impeached na the opposition party joined the leading party, so Gachagua is just doing his work. Acha Gachagua afanye kazi yake.
Maanake Gachagua si ni makosa yake. Gachagua ni Mkenya kama mimi. Tuko na freedom of speech, na Gachagua ile kazi anafanya ni kutetea Wakenya. Yeye ndio mtetezi wetu.
Fred Haemba, a political analyst, has stated that Gachagua's statement is political and it's a way of giving civic education.
Matamshi ambayo Gachagua alitoa ni ya kisiasa na si wa kwanza kuongea hivyo, isipokuwa alikuwa ni kama kiongozi anatoa civic education. So kukamatwa itakuwa ni aibu kwa serikali, kwa sababu inaonekana kwamba yule mtu ambaye anajaribu kuelimisha wananchi kile ambacho hatari ama chochote kinachotokea kwa hii nchi anakuwa ni adui wa serikali.
Nelson Mandela, an ODM youth leader, Dagoretti South, has added that there is no need for Gachagua to be arrested. Instead, he should just be summoned.
Serikali haina haja ya kukamata Gachagua. Just summon the guy. He will appear before the DCI or katika hizo vyombo vyote vya serikali za kufanya uchunguzi. Lakini hii mambo ya kusema tutakukamata, kumzuia barabara, ni kama wanataka kushika gaidi, hiyo ni ku raise political temperature ambapo haitakikani. Political temperature ndio inafanyanga taifa ingie katika, tuko na emotions sahi. Na the moment you want to trigger that emotions, inafikia mahali penye sio pazuri.
Yesterday, Rigathi Gachagua clarified comments he made suggesting that the 2027 election could descend into chaos. Reporting from Mtaani Radio News at 1, I'm Daniela Swala.
In other news, business operators in Kawangware, Dagoretti North constituency, are now appealing to the government to stabilize the economy following the high cost of living. Speaking to Mtaani Radio, John Kamau, a businessman, says the prices of goods have increased, leading to a decline of some goods in the market. Using an example of sugar, he says that a quarter kg, which initially was 40 shillings, is now selling at 50 shillings. Adding on that, Obadiah Robert insisted that the prices of goods are too high and that many customers have found it impossible to make purchases. The business operators and locals at large are now urging the government to intervene and reduce prices of goods and lower taxes.
Mimi naitwa John Kamau, mkaaji wa hapa Kawangware Town. Mimi naona biashara yangu inaendelea vibaya, yaani uchumi umezorota sana, kwa sababu mimi naona hapo awali nilikuwa nauza vizuri, alafu saa hii naona siuzi vizuri, kwa sababu kama kwa mfano kitambo ilikuwa sukari ni 40, saa hii imepanda imekuwa ni 50 quarter. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ituangalie sisi uchumi wetu. Bidhaa zimepanda ambazo ni changamoto kwa mwananchi wa kawaida.
Moving on, the county government of Nairobi has issued a warning that littering or spitting in public places within the Nairobi CBD is against the law, with offenders facing possible arrest and prosecution. This comes as the installation of new bins across the CBD officially begins. According to Nairobi County Chief Officer for Environment, Geoffrey Mosiria, the schemes follow a spate of thefts of bins previously installed.
Na pia nataka niombe wananchi wa Nairobi, hizi dustbins tuzichunge, kwa sababu kuna wale wanatumezea macho, especially wezi wa scrap metal. Najua kuna wale watakuja waibe hizi dustbins, so tunaweka askari wetu waweze kuzichunga, na pia wananchi mtusaidie kuchunga hizi dustbins. They are meant for pedestrians, wale watu ambao wanatembea, wenye maduka, hawkers, wenye magari. Takataka yenu, kila mtu amake sure ana take responsibility ya takataka yenu. Mwenye duka, mwenye hoteli, wakileta takataka hapa, tutakuwa tuna create another dumping site here, which is illegal. Na wale wamezoea hata kutema kikohozi town ya ovyo ovyo, pia nyinyi tutawashika, tuwachukulia hatua.
Meanwhile, we have spoken to some locals in Dagoretti South constituency on the issue, and here are their opinions.
Kwa majina naitwa Boniface Kese, mkazi wa Kabiria. Mi naona Wakenya ni wale wale tu, hata mkifanya nini bado tu itachafuka. Kwa hivyo mimi sioni haja hiyo kushikwa. Obvious Kenya tunasahau wingi sana, tunashikwa tujae huko tutolewe. Kwa hivyo ni kama tu tunatengenezea kaunti pesa ya kufanya hiyo kazi yao mara kwa mara. Juu mimi sioni kama itabadilisha. So wangeanzisha awareness, ile usafi, kuambia mtu sasa, hiyo ndio ingesaidia ku create awareness kubwa sana.
Kwa majina naitwa Jenito, mimi ni mkazi wa Kabiria. Mi naonea iko sawa kwa sababu lazima watu tukae tukiwa wasafi na tena mazingira, kutupa uchafu town si poa na si vyema, kwa sababu hata mtu akitembea atashindwa na hii ni town gani. La sasa lazima town ikuwe safi. Ukikuwa na karatasi yako na uchafu yako, unajua mahali unatupa. Ni sawa ukishikwa kwa sababu tunazingira usafi, yeah.
For me, nadhani it's a good idea ya government kuweka hizo measures, because CBD of late imekuwa ni chafu. Maybe itabadilisha kidogo, but pia ndio ibadilishe, ina depend pia na venye public wako educated. Wange create awareness kwa watu, because kuna ule mtu ameshazoea akikula kitu mahali tu amemalizia anatupia hapo.
Moving on, at least five people were in the morning killed in a fire incident in Mathare slums, Nairobi. Police say four other people are nursing serious wounds following the fire incident in Mathare B. Dozens of other people were left homeless in the incident that broke out at about 2 a.m. It took the arrival of fire engines from the military and the Nairobi County government to contain the spread of the fire. Nairobi Police boss George Seda says at least eight houses were flattened by the fire. He also says two churches that were near the houses were burned down. Police are now investigating the cause of the fire. And elsewhere, the Ethics and Anti-Corruption Commission has arrested Trans Nzoia Governor George Natembeya over their alleged embezzlement of county funds. According to Natembeya's lawyer, Ndegwa Njiiri, the governor has been presented at the EACC headquarters in Nairobi for a statement recording. He, however, notes that his legal team has been denied access and the governor will remain under detention till further notice. The commission says it is investigating allegations of procurement irregularities, abuse of office and also bribery. EACC also says the arrest is linked to fraudulent acquisition of 1.4 billion shillings. The alleged irregularities are believed to have occurred in the 2022-2023 to 2024-2025 financial years. And now we complete our news with our weather update.
Rada ya weather.
Rada ya weather. Rada ya weather.
Rada ya weather.
Rada ya weather. Rada ya weather.
Rada ya weather, courtesy of Kenya Meteorological Department, KDI.
Now, parts of Westlands, Dagoretti, Kibra, Lang'ata and Starehe are partly cloudy with some sunny intervals, with the maximum temperature standing at 25 degrees Celsius and the lowest standing at 15 degrees Celsius. And that's the news. You're up to date at 14 minutes past 1 p.m. Good afternoon. I am NDALILAH SHARON.